Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mambo mawili matatu ambayo sasa hivi yanaonekana kuendelea mitandaoni. Jana sakata lilitokea kati ya Mange Kimambi pamoja na Zari, lakini Zari alikaa kimya na leo hii amekuja kumjibu.
Yeah.
Nadhani kwa wale ambao wanatufuatilia wana Together, mtakuwa mnajua kabisa kwamba jana Mange Kimambi alichafukwa akatuma jumbe kama mbili hivi na zote tukakusogezea, na zote zilikuwa zinamtukana mwanadada Zari kwa kusema kwamba Zari anajipendekeza, Zari sasa hivi ataumia kwa sababu Diamond amevalishwa na Hamisa, Zari sasa hivi atateseka sababu Diamond amemshika kiuno Hamisa Mobetto, Zari sasa hivi atahangaika kwa sababu yani mambo mengi ambayo Mange Kimambi alionekana kuyazungumza kwa kumlenga Zari the Boss Lady.
Cheza. Zari kwamba mara alijioa mwenyewe jana, alikuwa jana, siku ya jana tarehe 19 alikuwa anatimiza siku, yani mwaka jana Zari alitangaza kwamba amefunga ndoa. Sasa akaja akamsanifu kwa kusema kwamba happy wedding anniversary, si ndio? Maanake alikuwa anamkambia kumtania, akacheka kwamba hivi mtu utawezaje kujioa wewe mwenyewe? Yaani wewe bibi bana, si ungetulia tu ukasubiri si watoto ukafanyaje, ukalea watoto wako wale watatu, lakini ujifanye unajua sana kuzaa. Kwa Tanzania kwamba bingwa wa kuzaa,
Unataka kuhakikishia Watanzania kwamba wewe ni bingwa wa kuzaa. Ukazaa watoto wawili wakakosa matumizi, ukaanza kulialia mitandaoni.
ukaanza kulialia, unaona. Sasa hivi anasema kwamba Diamond bana anajua kukomesha watu. Ameona kama vile Kasipi kajirudisha rudisha, aanza kumsifia mtandaoni. Diamond kafanya tukio jingine ile aumie la kwamba akacheza na Hamisa, akacheza na Wema Sepetu, vitu kama
Kwa hiyo Zari akijaribu tu kurudi kwa Mondi, Mondi anapiga tukio.
anafanya tukio jingine.
Akirudi rudi kwa Mondi kumsifia sifia, Mondi anafanya tukio.
Mondi afanya, ila sio maneno yetu yale, ilikuwa ni maneno ya Mange Kimambi ambaye alikuwa amekaa kwa muda mrefu sana.
Kwa hiyo ya Mange Kimambi, umeona?
Alikuwa aongelei issue ya Zari, alikuwa aongelei mambo yote kuhusiana na mambo ya siasa Tanzania, maana ndo mambo yake yale Mange.
Kweli.
Alikuwa ametulia. Sasa amekuja kwa spidi upya.
Na sisi tulizani sakata la Mange pamoja na Zari limekata bwana, lakini kumbe mambo bado yanataradadi.
Imeshaisha. Mambo yalikuwa ni moto.
Sasa tunafahamu na jana tuweza kukujuza kwamba ili swala lazima Zari ajibu.
Kweli.
Lazima Zari ajibu, hawezi kukaa kimya.
Hawezi akakaa kimya.
Na watu hata kwenye comment walikuwa wanasema kwamba yani kwa hili lazima Zari aende live. Kama sipoenda live lazima tu ataweka caption ambayo ni kama vile jibu kwa Mange Kimambi, kwa sababu tunafahamu matusi ambayo waliweza kutupiana kipindi cha nyuma Zari na Mange Kimambi, akawa anasema mimi dudu yangu imenisababisha nikanunuliwa nyumba, wewe umenunuliwa nini?
Kweli.
Una sijui ni nini, umalaya tu au una faida sijui nini, mimi na danga international.
Naumwa sijui huko.
Unaona Zari alikuwa anasema mimi nadanga kimataifa, napewa pesa, napewa nini, napewa majumba na magari.
Kimataifa zaidi.
Kama wewe unadanga umefaidika na nini katika udangaji wako?
Nini?
So Zari na Mange Kimambi waga hazihivi kabisa.
Najua kukutana kwa siku moja ni parallel.
Yani ya ni parallel, yani manake ni kitu kinena sambamba.
Anaweza kamiti.
Ya ziweze zikamite. Sasa Zari baada ya kuona ule ujumbe wa Mange Kimambi jana, mwanadada Zari akasema acha kunichezea wewe. Akaja akaandika hapa caption kwa kusema kwamba imagine if people used the same energy they put in toward gossiping and trashing others into their own dreams and goals, life would be so much better for us. Anasema kwamba so much better for all of us. Akasema kwamba seriously, twende kazi, akiwa anamaanisha kwamba hebu ifikiria tu, imagine, fikiria kwamba watu wangekuwa wanaweka nguvu, jitihada sawa sawa ambazo wanaziweka kwenye kutoa umbea, kumfuatilia mtu, kumcrash mtu, kumsema mtu vibaya.
Imagine. Jitihada. Mambo ya Okay.
Yaani hizo nguvu ambazo wanazitumia zote wangekuwa wanaweka kwenye ndoto zao au kwenye malengo yao, maisha yangekuwa mazuri mno.
Malengo yao ambayo walionayo wangefika, sio kila siku unakuwa unamkia kumwongea mtu, unamwongea Zari kila siku wewe.
Yeah. Unamwongea Zari, ukitoka unaongea Diamond, ukitoka unaongea Hamisa, ukitoka unaongea nani?
Yaani hizo nguvu ungekuwa unaziweka kwenye juhudi zako, kwenye ndoto zako, kwamba mimi nataka mwaka huu nijenge nyumba, mimi mwaka huu nataka nilime shamba kubwa, si sasa nataka hiyo nguvu ya kumwongea Zari ungekuwa unaweka kwenye maendeleo yako, ungekuwa umefika mbali sana.
Unajua kuna watu wanasema kwamba wana Together pia na nyie ni wambea, lakini sisi ni watangazaji. Unajua kuna mtu ambaye anakufikishia habari na yule mtu ambaye anachimba mtu.
Yeah.
Unajua vizuri sisi hatumchimbi mtu, sisi tuna reta kile kitu ambacho kinaongelewa, kilichopo.
Yeah, kweli. Ila sisi tunafikishia habari kilichopo, hatumwongelei kwamba si Zari leo kafanyeje, yani tuanze kwa hapana.
No.
Yaani kilichopo kinachoongelewa mtandaoni, kinachotrend mtandaoni,
Zari akisema hiki sisi tunakusogezea. Mange Kimambi akisema hiki sisi tunakusogezea.
tunakusogezea mapema.
Kama ndio maisha.
Ndo maisha yalivyo, kwa sababu maisha bana, maisha sometimes utakuwa uburudike, ujue kinachoendelea duniani. Unajua Information.
Wanasema Ya, wanasema maisha yako mwenyewe bwana hayana furaha.
Hayana furaha, ufuatilie Mwingine.
mpaka ufuatilie mtu mwingine.
Kwa hata sisi wakati mwingine watu tunapata kuna taarifa ambazo tunazipata kupitia kwenye comment za wanatugeza. Kusema, ai, kumbe kuna kitu hiki na hiki kinaendelea, unajua watu kuna wengine wana comment wanafunguka kuna vitu fulani. Kwa hiyo na sisi tunajifunza kupitia wao. Kwa hiyo na sisi tunafikisha taarifa kama zilivyo za Zari na watu, au watu wote mastaa zinaendelea mtandaoni.
Kweli.
Jana ameongea Mange Kimambi yake. Huyu naye ameona bana siwezi kukaa kimya. Acha nimjibu.
Anasema kwamba kuna wapuuzi wengine ambao wanaweka nguvu nyingi, jitihada nyingi kwenye swala zima la umbea.
Fuatilia maisha
Fuatilia maisha ya mtu. Hizo nguvu bwana, hebu weka kwenye ndoto zako na malengo yako. Maisha yatakuwa mazuri kwa wote sote.
Niamini.
Niamini mimi. Akasema very very serious. Akasema hebu twendeni kazi sasa.
Twendeni kazi.
Maanake ameruhusu uwanja watu wajifungue.
Au inakuwaje? Au twende kazi maanake uende kazini au uanze sasa.
Twende kazi kwamba watu waanze kujibizana sasa.
uanze kujibizana na Mange au Kwamba Mange twende kazi sasa. Umeamua vita.
Umeamua vita.
Alafu akaweka nguvu moja.
Alafu akaweka nguvu.
Kwamba twende kazi.
yani kwamba Na nguvu za kutosha.
Acha vita ianze.
Acha vita ianze. Unajua wadada bwana waga ni watu fulani hivi ambao wana mioyo miepesi, miepesi.
Miepesi.
Wanasema mioyo za kuku. Unajua kuku ukistua tu hivi imeshakimbia. Ndio wanasema kwamba usile moyo wa kuku kama wewe ni mtoto wa kiume. Nishakuwa nikakuta hiyo mila na desturi. Wanasema ogopa sana kula moyo wa kuku. Utakuwa unaogopa hata kutoka nje saa 4 za usiku.
Saa mbili tu hapo.
Yaani saa 2 tu pale hivi unaogopa kutoka nje, unahisi labda nini. Unajua zile. So wanawake waga wana mioyo za hivyo. Mwanamke hawezi kuvunga.
Hawezi kuvunga.
Hawezi kuvunga. Unajua hapa angekuwa mwanaume angevunga. Unajua zile angevunga.
Oh, unajua hapa Wanaume waga wana kile kinini kikolomeo hapa hivi ambacho kimetuna.
Hawana shida. Kikolomeo
Ndio kinatofautisha mwanamke kwa sababu mwanamke huwa anahana. Kwa mwanamke waga ni plane hapa. Yaani maana yake maneno yani hii hapa ndo mwanamume akiwa na ile hali, yaani ile akili kwa anamuongeongea kuongeongea watu. Huwa anamchunguza kwanza hapa toke poko Wewe unalo kweli wewe?
Una kolomero?
Huyu bana kidogo alipungukiwa, ana asilimia fulani, ana percentage za ukike na za ukiume.
Kwa sababu ana kolomero.
Ana kolomero sasa kuhifadhi mambo hawezi.
Kweli.
Yaani ikiingia tu kidogo anapita nalo. Ndio maana hata siku moja nilikuwa nasikia akina Sudi Brown wanawatania na yule mwenzake yule kwamba hivi hawa watu mbona wanapotea maisha ya watu kula na makolomeo hawa. Yaani kila siku wewe unajua wale sasa kwa wamezidi. Wana geti wanakusubiria. Kutoka tu wana wewe. Hawalali wanakusubiria mlangoni. Ndio vitu kama
Ndio maana hata mwanaume akitaka kukwambia siri anakwambia una koromelo.
Kifua,
Mwanamke ndio una kifua.
Kwambie.
Mwanamke wenyewe ni kifua.
Una kifua, Dada una kifua.
Una kifua. Dada una kifua.
Nimemkuta mume wako ameingia na nini Mamba Lodge, Mamba Guest. Sasa sijui utafanyeje vitu kama vile.
Lakini kwa mwanaume unaambiwa una koromelo.
Koromelo nikwambie kitu kinachoendelea huko mtandaoni.
Hebu tuone shingo na koromelo.
Nyosha shingo.
Ya, onyesha shingo. Kwa hiyo ndio hivyo bwana, Mange Kimambi ameonekana kujibiwa. Sasa tusubirie Mange Kimambi atasema ni kwa sababu hili sakata naona limeshaanza.
Limeanza tena.
Tayari limeanza. Vita hii imeshaanza.
Imeshaanza.
Kama vita imeshaanza basi tusubirie tuone Mange Kimambi naye atafanya nini baada ya mwanadada Zari kumjibu. Unajua? Ya, tusubirie Mange Kimambi atafanya nini kwa sababu na yeye waga si mtu wa kupoa.
Mange Kimambi, yani yule sasa unajua yani ukiona Mange ameanza kuongea, ujue kuna kitu fulani labda kisha kasirika relax ipo tu nyumbani. Na huwa anaandika maujumbe marefu sana. Katika watu ambao wanaandika ujumbe mrefu mpaka unachosha hata kusoma, ni Mange Kimambi.
Ni Mange Kimambi.
Mange Kimambi anaandika kwa huwa ana kazi sometimes, sijui sina kuaje, anaamua tu kuandika sina kuaje.
Andika vitu vingi sana.
Mengi sana.
Ya, bwana Ya, bwana, sisi tusioongeaje sana, wacha tumekuletea hilo jibu la mwanadada Zari.
Hao ni wasimu.
Ngoja tusubirie kitu kutoka kwa Mange Kimambi. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.